Mume wangu leo umewahi kurudi.
Mara moja moja nawe kurudi kujipumzisha na kila siku narudi usiku hapa. Kila siku narudi usiku, maji ya kuoga kwanza najitengea mwenyewe. Kwa leo nikaona hebu ngoja niwahi kurudi mapema ili mke wangu anitengee maji ya kuoga.
Haya bwana.
Cheka sana. Simu yako mara moja. Unikia hata ile game lako nicheze.
Wewe ni mume wangu kwa game.
Sio tunapumzika pumzika, tunabonyeza bonyeza bwana.
Haya bwana.
Na mimi nita download kwenye simu yangu. Eh? Mama. Umefika mpaka huko?
Sasa mimi sinacheza kila siku.
Hongera, unajitahidi. Alafu mbona kila siku hii simu yako naona kuna ndege hapa juu? Kila ukinipa simu yako nishike kuna ndege hapa juu. Hii ndege inamaanisha nini?
Mume wangu hiyo mbona haina shida? Yaani unajua mume wangu, yaani mimi nina ndoto ya kumiliki ndege. Kwa hiyo yani ninavyoiona hiyo ndege hapo, yaani roho yangu kwa tu nahisi kwamba ndoto zangu zitatimia.
Bwana, katika wanawake wote ndio mwanamke una akili sana. Mwanamke ambaye una mawazo ya kimaendeleo. Unajua wanawake wengine watakwambia, "Oh, mimi nataka nifungue kanyanya kibanda kanyanya hapa, auze nyanya, auze baragara, miguu ya kuku, vichwa vya kuku." Eh? Ila wewe unataka umiliki ndege, ndege ya kwako mama. Wewe maisha huyataki kabisa.
Yaani mimi mume wangu nisipo miliki ndege basi nitakuwa rubani.
Ona sasa. Mungu anipendelea. Sasa kitu kimoja. Hii ndege tukishanunua mama, inabidi tuandalie na mazingira. Inatua kwenye uwanja wa Magufuli.
Huo huo, yaani uwanja wowote tu inatua.
Sasa hapo itabidi tuitengeneze na uwanja. Nitanunua Mbagala nzima ile. Ile Mbagala nzima ile. Vunja nyumba za kule Mbagala zote. Zote nyumba za kule Mbagala tunatengeneza uwanja wa ndege pale. Wa kwetu. Umesikia mama? Wa kwetu.
Haya bwana.
Sasa ngoja niende kwa mshikaji pale mara moja. Bwana, nimetoka kazini kwa sababu yake.
Ushaanza na mume wangu. Kila siku unachelewa kurudi. Leo umerudi najua tuko wote hapa tena unaondoka.
Nimewahi kwa sababu yake. Kuna issue ya kibiashara tunaenda kuifanya. Sasa hivi dakika 2 mimi narudi, usiwaze.
Sawa.
Umesikia? Simu yako hii.
Usichelewe, mimi nakusubiri hapa hapa.
Oh. Hujaoa ndugu yangu. Sasa ningepata kuna shemeji hapa kidogo anarekebisha rekebisha maswala.
Sasa ndugu yangu niko kazini, wewe unataka shemeji yako arekebishe maswala. Maswala ya nini? Mimi juzi nimenunua gari. Unaona gari? Nimenunua hiyo gari muda sio mrefu, yani kipindi cha nyuma ilikuwa inaitwa Mama Car. Unajua Mama Car?
Mami kaa.
Ehe, alafu kuna baby car ilikuwa hapa nikaziunganisha kuna zipaki pamoja tukamka asubuhi. Kuna vigari vigari vidogo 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 vidogo. Kama kale pa. Unaona? Bado kidogo kakue. Alafu unaona hii? Hii ina corona ndio maana nimetoa bamba la mbele kwa sababu ina corona.
Kwa hiyo vina sana.
Gari hizo. Yaani ina mpango wa kuja kununua bonge ya ndege, yani ndege likija hapa na lipaki hapa, sasa nipaki ndege sasa hapo.
Sikiliza kwambie ndugu yangu, umenikumbusha. Wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Unajua hilo? Nimepita pita nimerusa kwa mademu wa Mbagala hawa. Lakini wapi? Nikaingia Buguruni kwa huku pembeni huku nikachalaza chalaza wote. Wapi? Ila huyu nilompata Mariam. Ana akili huyo. Mtoto ana akili huyu. Mariam mabwana.
Maana mabwana.
Ana akili. Huwezi amini. Kwenye simu yake. Hata simu, hebu ona. Kwenye simu yake kama hivi, umeona? Unakuta kuna kalama ka ndege hapa juu. Kamuuliza mke wangu, hii alama ya ndege ya nini kwenye simu? Kila siku ukishika simu yako naiona. Oh, mimi na mpango wa kuwa rubani wa kike hapa Tanzania. Nilikuwa na mawazo sana ya kusoma ili niwe rubani wa kike hapa Tanzania. Vile vile na mawazo vile vile ya kumiliki ndege. Umeona? Mara alikuwa na mawazo ya kumiliki ndege yake yeye mwenyewe. Sema mke wangu ana mawazo ya kuendelea. Kwa ananifanya mpaka mimi nafanya kazi kwa bidii kwa sababu tuyatimize hayo malengo. Umeona? Hey. Mke wangu
Kwa hiyo na mpango kuja kununua ndege kwa sababu hichi kidude hiki.
nunua.
Kifai mode hiki.
Iko.
Kifai mode hiki. Unajua maana yake?
Na kwenye simu yako ipo?
Oh.
Basi mimi na mpango wa kununua ndege hii hapa.
Sasa hebu na mimi niwekee kwenye simu yangu. Nimeona aibu kumwambia mke wangu, ataniona mimi sijui. Ataniona sijui, na mimi niwekee.
Mariamu aishakuonea kichwa maji na ndio maana anakufanyia hivyo.
Ili
Kwanza mkeo kakuzidia akili. Ukiona hicho kialama baba ujue kimebana sauti. Yaani na maana kimebana namba, mtu yote akikupiga upatikane.
sauti.
Na mkeo ana akili sana. Kakuona kabisa wewe bichwa maji, ndio maana kakuwekea hicho. Sasa kwa sababu kakiweka hicho, leo hii kama miaka yote simu haiti. Hapo ulipotoka kakitoa. Sasa kawe rubani, nenda kwake kwenye simu yake kawe rubani.
Ukiweka hii ukipiga simu piga, nipigie hapo, nipigie.
Haipatikani.
Nipigie. Si umeweka ndege? Nipigie. Unajua bana kuna watu wengine nishakuona wewe utaki mimi na Mariam tudumu. Tudumu.
Wanasemaje?
Number is not reachable.
Unajua Kiingereza?
Namba si hapa inapatikana simu?
Sasa hicho kidude maana yake kutoa sauti, yani kina maana kinabana nini namba, ni haupatikani kabisa. Kakuzidia akili, yani ukishatoka anakitoa, anaendelea kuwasiliana na wenzake. Unasoma?
Oho.
Wanaanzaga na amze.
Nabu.
Kaya antabulu mali nzitinti gwaga mantashizo biho.
Shunsari ngemadu izegobogo. Subiri. Leo ama zangu ama ole wake ni mkute. Usije ukamua.
Wewe.
Usije ukaamua kaka, ama zangu ama usije ukaamua.
Usije kama wewe, mimi simo huko.
Subiri.
Mume wangu umerudi? Hata hujachelewa.
Ameenda kule mshikaji kanipa elimu. Kanifundisha fundisha. Kwa ameenda. Mshikaji wangu kanifundisha fundisha.
Kakufundisha nini tena mume wangu?
Kuendesha endesha ndege. Kufundisha fundisha kuendesha ndege. Kanifundisha. Naweza kaitoa ndege kwenye simu kuiweka uwanjani.
Ha? Kwa mume wangu nilivyokuambia vile tu na wewe umeenda kujifunza kuendesha ndege.
Kwa mafunzo naweza ikaitoa hiyo ndege kwenye simu kapeleka kwenye uwanja wetu wa Mbagala. Naweza mimi, naweza kabisa.
Mume wangu nimeacha mboga jikoni.
Kaangalia usije ukalala njaa. Naweza kujifunza namna ya kutoa ndege kutoka kwenye simu kuipeleka katika uwanja wetu wa Mbagala.
Halo switi, bibi wangu Mariam Mabwana, vipi mke wangu uko wapi? Mbona kupigia muda mrefu patikani? Afu sasa nimekupata, ni tatizo mamtu.
Halo.
Mamu, mamu.
Halo. Halo, we nani? We nani unampigia mke wangu?
Mimi naongea Mariam mpenzi wangu bwana. Wewe ni nani bwana sumbua?
Mimi mume wake. Yaani wewe unanipigia mimi alafu unaniuliza unampigia mke wangu alafu unaniuliza mimi nani? Halo. Halo. Halo.
Mume wangu vipi kwani?
Nani kwenye simu? Kwa hiyo huu ndio mtindo wako wa kuweka vile vindege ndege vyako vile hapa kwenye simu, si ndio?
Nani kwani mume wangu?
Unasave watu majina my love, alafu anakupigia simu, si ndio?
Mume wangu kwani nani?
Si umsave my love hapa? Si umsave my love, alafu anakupigia simu. Oh, Mariam Mabwana my baby, sijui nakupigia simu patikani. Wewe, Rafiki yangu kaniambia ukweli. Rafiki yangu kaniambia ukweli, ukiweka hii ndege ukipiga simu hazipatikani. Kwa nimefika hapa nikajaribu kuitoa hii ndege, simu zimeanza kuingia. Simuona? Oh, Mariamu nakupigia simu uko patikani.
Amna ujue.
Wewe wakunifanyia mimi hivi?
Amna mume wangu ujue nini?
Oh?
Ujue mimi nimeweka hiyo hapo kwa sababu mimi nilijua tu kama watu wataanza kusumbua kupiga simu kukosea namba.
Au.
Wewe ukakosea huyu mume wangu.
Oho. Usema umemsave jina?
Ah, mume wangu huyu atakuwa wewe rafiki yangu hapa pale juu.
Rafiki yako mwanaume. Sikiza kwambie. Kuanzia leo mama, kuanzia leo naomba umfuate huyo shoga yako. Shika simu. Simu yako, shika. Shika. Kwanza na simu uchukui. Nenda ndani ukachukue vilivyo vyako uende kwa shoga yako. Umeelewa?
Sasa mume wangu mimi niende mimi kwa shoga yangu, mimi nitaendaje kwa shoga yangu?
Yaani unaweka flight mode watu ukiwa na mimi watu wakupigia upatikani, eh? Mimi nimekuja nimeitoa, rafiki yangu yule kanifundisha, rafiki yangu kanifundisha mimi kuitoa. Nimeitoa watu wamekupigia. Watu wamekupigia eh. Naomba uondoke, naomba uondoke. Mariam.
Sasa mume wangu wewe kwa nini kakufundisha sasa?
No. Pumbavu.